Gavana wa Siaya James Orengo alisema tayari Wakenya wanahangaika na mzigo mkubwa wa gharama ya maisha na kuongezea ushuru zaidi ni kuwanyanyasa kiuchumi.
Wanakopesha hela kutoka kwa mabenki kwa uchumi na wale wanakuwa na rasilimali katika Kenya ambao wana hazina tofauti. Serikali ya Kenya inataka ikopeshe hizo pesa.
Alisema serikali inapaswa kupunguza pupa ya matumizi na kutafuta njia mbadala za kupata pesa kuliko kuwabebesha Wakenya mzigo mwingine wa kuwatoza ushuru.
Serikali ya Kenya Kwanza ni kuongeza mwananchi mzigo juu ya mzigo. Sasa wameongeza kodi na anasema ya kwamba bado wanataka kukopesha pesa.
Gavana Orengo alishauri serikali kukumbatia matakwa ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuhusu kushusha gharama ya maisha.
Bei ya unga iende chini, wakiendelea kuongeza na wamekataa kutii yale ambao baba amesema, tutaenda kwa barabara ama tutakaa? Wangapi wamesema twende kwa barabara? Na unajua mimi nimepata kwamba hiyo kwenda kwa barabara saa ingine ndio dawa. Saa zingine hawa watu walikuwa naita Raila ati yule mtu ya kitendawili. Raila alipoweka moto na majira na watu wakaenda kwa maandamano, nikasikia mzee mwingine wa heshima kabisa ambaye alikuwa anaita Raila ule mzee wa kitendawili, ameanza kumuita Raila ndugu yangu.
Baadaye gavana huyo aliwatembelea wahanga wa mafuriko katika eneo la Sifuyo Ugenya Magharibi na kuwapa msaada wa kuwakimu kimaisha. Fredrick Wambua, Undugu TV.